Mashallah, inakuwa ni maridadi sana. Jumamosi nyingine ya kufanikisha kipindi cha On The Spot. Yani huwa napata raha sana kwa sababu Jumamosi huwa inanipa raha kwa sababu ndio siku ya michezo. Fantastic sana, mimi ndio Peter Pinches, kijana taratibu, na hakika ukiitisha mapenzi unapata. Imekuwa ni wiki ya ajabu ajabu, matukio mengi kutoka kwenye ligi ya hapa nyumbani EPL, Kenya Cup. Mambo yamekuwa yakifanyika makubwa makubwa, na sisi hapa kazi yetu leo ni kuhakikisha kwamba unapata kujua kuhusiana na hizi habari ambazo zimefanyika tangia tuachane Jumamosi saa 10 hadi kufikia leo Jumamosi saa 8. Kuna mengi sana ambayo yamefanyika, lakini taarifa tu ya kuanzia ama ya tanzia ni ya kwamba mchezaji wa zamani wa Newcastle United sawa pia na Chelsea anaitwa Christian Atsu ameaga dunia. Ni baada ya ile mtetemeko wa ardhi ambao ulifanyika pale Uturuki na Syria, akiangukiwa na nyumba mahali ambapo alikuwa anaishi. Imekuwa ni takriban siku 12 za kumtafuta Christian Atsu, lakini mwisho mwisho ni buriani tu kwa Christian Atsu, mchezaji ambaye kweli alikuwa winga wa ajabu sana wakati anaichezea Chelsea na wakati anaichezea Newcastle United kabla kuelekea Uturuki. Zaidi ni kwamba pia mchana ama dakika tu ama masaa machache leo Jumamosi asubuhi asubuhi kulikuwa na mashindano ya World Cross Country Championship ambayo ilikuwa inaandaliwa Australia, Kenya ikiibuka nambari 1 baada ya kutamba sana kwenye mbio za nyika za kupokezana vijiti, mchanganyo kiume na kike, wanasema mixed relay, sawa pia na under 20 upande wa wanaume, alafu pia kwa kina dada kuna ule Chebet ambaye alishinda dhahabu. Makubwa ambayo yamefanyika jana. Pia kulikuwa na mechi ya basketball, Kenya Lionesses ikiwazima South Sudan kwenye Zone 5 FIBA Afro Basketball ambayo inaendelea pale Uganda. Vijana wa nyumbani wanafanya vizuri sana, waliwapiga wenyeji Uganda kwenye mechi ya ufunguzi, wakampiga Rwanda. Sasa jana wamempiga huyu South Sudan, na tunatarajia labda atakuwa anamenyana na Misri kwenye mechi ya mwisho. Hadi kufikia sasa anaongoza. Hapa nyumbani hockey ama Africa Club Hockey Championship inaendelea katika uga wa City Park, sawa pia na Sikh Union, ikiwa ni mechi nadhani leo ndio tunaingia kwenye nusu fainali, alafu fainali itakuwa inaandaliwa kesho. Raha raha tu ya vitu ambavyo zimekuwa zikifanyika. Kuna mechi 6 za Kenya Cup pia ambazo zinaandaliwa, ikiwa ni mkondo wa 10 ama ndio match day 10 ya Kenya Cup. Hapa chuo kikuu cha Kenyatta ambapo sisi tunaandalia haya matangazo, Black Blood watakuwa na walika Moose Rugby ama Masinde Muliro. KCB na Kabras ama KCB ambao ndio viongozi wa ligi ya Kenya Cup wanawakaribisha Kabras kwenye mechi ambayo imeweka historia yake. Hadi kufikia jana tiketi za kwenda kutazama hiyo mechi zilikuwa sold out. Yani ilikuwa kama unataka kwenda mechi ya KCB Kabras na umetegemea ununue tiketi kwenye lango ama pale kwenye gate, pole, leo uwezi. Ilikuwa sold out jana. Ndio matukio ambayo yamefanyika ama ndio raha raha ya vitu ambazo zimefanyika na ambazo tunatarajia zitakuwa zinafanyika leo. Kikubwa ndio kipindi hiki cha kwanza mwaka huu tunafanya wakati Arsenal haiko hapa. Mnaona hii meza? Hawako hapa. Fantastic. Yani imebidi kwanza hata tucheke hapa ndani ya studio, huko nyuma ya pazia tucheke. Arsenal hako juu ya meza. Finally. Unajua undovu tumemngojea aanguke, kumbe ilikuwa aanguke. By the way, tunauza screenshot za Arsenal ikiwa top of the table. No bargaining. Raha ya vitu ambazo zimefanyika hadi kwenye EPL, na tunatarajia leo makubwa yafanyike. Kuna early kickoff, Arsenal dhidi ya Aston Villa.
Mikel Arteta dhidi ya kocha wa zamani wa Arsenal. Walikuwa na mchongo sana. Sasa yuko Aston Villa na yeye ndio ataamua kama wanarejea kileleni mwa jedwali. Ni mambo ambayo tumekuandalia ndani ya kipindi. Pia nitakuwa na wageni ambao watakuwa na fika fika hapa baadaye, tuzidi kuzungumza nao ama kuzungumza nao kuhusiana na urejeo wao kwenye ligi kuu ya mpira wa magongo wa mahoki. Najua amefika, tutakuwa tunazungumza nao baadaye baadaye. Lakini kwa sasa ninakupa nafasi pia wewe shabiki sugu wa hiki kipindi kuchangia kwenye hiki kipindi kupitia kwa rafa 0739 110 544, 0739 110544. Sawa pia kwenye Twitter hashtag KUTV on the spot, at realpinches, at auma_Evans, at KUTV Kenya. Maridadi sana ukihakikisha kwamba una tutaga hapo, nitakuwa napata ujumbe wako. Sawa pia kwenye Facebook tuko live KUTV Kenya, video maridadi sana. Unahakikisha kwamba unawajuza marafiki wawili kwamba kipindi Bab Kubwa kinatamba na kutaratamba, Papa na Nyangumi ndani ya studio wakihakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, wanakuandalia kachumbari ya aina yake. Nguvu ni za nguva. Niruhusu tu kwanza niangazie hizi habari ambazo nahisi ndio habari ambazo kweli zinahitaji kupewa kipaumbele, alafu ndio baadaye baadaye tuingie kwenye mambo mengi, hasa ikiwa ni uchambuzi, kupiga story. Evans yuko pia kwenye ground, atakuwa anatupa habari mbashara ama live kutoka location. Anajua atakuwa na tupa mambo ya basketball. Kuna ile basketball tournament ambayo inaendelea katika nyuga tofauti, Umoja iko, kuna wapi kwingine, nadhani iko Umoja, kuna imeandaliwa na ile KSBC, na mwaka jana tuliwakaribisha kwenye studio tukazungumza sana kuhusiana na basketball kwenye kile kipindi kingine cha kucharaza. Sasa tuko hapa tuangalie habari hizi motomoto ambazo kweli ndio habari ambazo watu wanazungumza ama ndio habari ambazo watu wanaangazia. Naona watu wameanza kunichokoza ati finally tumepata mtu wa Man U ndio tumwambie what we feel about that team. Sasa mambo ya Man U na mimi yanaingilia na wapi? Timu yenyewe inafanya vizuri. Haya. Sawa sawa. Haya, tuangalie hizi habari alafu ndio tujue hali vipi. Nikianza na hii habari moja moto sana ya Africa Hockey Club Championship, ambao kweli najua hii habari itawafurahisha wengi ama wapenzi wa huu mchezo, labda itawapa raha raha. Hebu tuangalie hizi habari. Kwenye hiki kitengo cha kusoma habari ndio pia napata nafasi ya kuwafahamisha kwamba nakijua Kiingereza. Karibu tena kwenye kipindi On the Spot. Wacha sasa tuangalie hizi habari. Kenya Police bowed out of the ongoing Africa Hockey Club Championship after losing 3-1 to Police Machine of Nigeria in a Pool B match that was staged at the Sikh Union, Nairobi. The Kenyan representative needed to go past the Nigerian to revive their hopes Chances of qualifying for the finals. Now they sit third with 6 points from 4 matches. Police Machine remain unbeaten with 12 points, 3 points ahead of Sharkia from Egypt. Kenya champions Butali Sugar lead Pule with 9 points from 4 matches, 3 points ahead of second-placed Enchekwa of Ghana. Zamalek and Western Jaguars are tied third with 6 points from 3 matches. In the women category, Lakers, who are making their maiden appearance, recorded a 1-1 draw against former champions Blazers. Before overpowering Army Ladies of Ghana 2-0, the Kenyan ladies of Ghana, the Kenyan ladies secured a walkover over Kanda Queens, who were not able to honor the matches due to financial constraints. Let's take a look of these ongoing Africa Hockey Club Championship. All the best to, of course, Lakers, who I think are the team to beat in the women's category. Same as Butali Sugar, who I think are the Kenyan champion. They're doing well in this particular championship. To basketball, Zone 5 FIBA Africa Zone. Defending FIBA Africa Zone 5 champions Kenya Lioness kick-started their title defense on a high, humbling host Uganda 61-53 in a 2023 FIBA Women Afro Basketball Qualifier match that was played at the MTN Arena, Lugogo, Kampala, Uganda. The Kenyan girls would later crush Rwanda 69-58. In the second match, Kenya rounded off the impressive performance with a 80-51 win over neighbor South Sudan in the third match in the round-robin format tournament. The Kenyan girls currently lead ahead of host Uganda and Egypt, who are second and third respectively. Well, hongera sana kwa kina dada hawa wa Kenya. Congrats, wanafanya vizuri. Mechi imebaki moja, watetee taji lao la FIBA Zone 5 Afro Basketball, alafu pia wapate tiketi ya kuwakilisha eneo la Afrika Mashariki kwenye mechi za Afro Basketball. Moja kwa moja sasa tuingie kwenye kitu ambacho kimefanyika mapema leo, the World Cross Country Championship. Team Kenya reigned supreme in the mixed relay of the World Cross Country Championship in Bathurst, Australia. The team of Emmanuel Wanyonyi, Miriam Cherop, Kiumba Nuguti and Brenda Chebet scooped gold ahead of Ethiopia and Australia, who finished second and third respectively. Team Kenya also reigned supreme in the men's under-20 cross country, winning gold and silver courtesy of Ismail Kipkirui, who clocked 24.29 minutes ahead of Reynold Cheruiyot, who finished second.
Sets 146 men on their way. It's the last title to be awarded.
Challengers to Kamworor. Barega, of course, well, the world's fastest 5,000 metre runner last year, fourth quickest in history.
Japanese athletes in second. And the fast starting Dane, Mikkel Dahl Jessen, has indeed just retracted into the middle of that leading group.
Either rightly confident or else digging themselves into a hole here, because the pace is unrelenting up at the front.
The double Olympic champion sets 146 men on their way. It's the last title to be awarded.
Challengers to Kamworor. Barega, of course, well, the world's fastest 5,000 metre runner last year, fourth quick.
Well, in the women's senior race, Beatrice Chebet clocked 33.48 minutes to win it ahead of Ethiopia's Tsigie Gebreselama. And of course, Agnes Jebet Ngetich finishing third. Another gold for Kenya and bronze. But in the main category, Jacob Kiplimo of Uganda reigned supreme ahead of an Ethiopian and a Ugandan. So gold, bronze for Uganda. But overall, Team Kenya reigning supreme after winning gold in the women's senior, men's under 20 and the mixed. I'm waiting for the day, ama nasubiri ile siku ambayo Kenya itapewa nafasi ya kuandaa World Cross Country Championship tena. Unajua huwa riadha inaleta utamu wake wakati inaandaliwa hapa Kenya. Huko Australia bana, ni kama hata wanashangaa wanafanya nini kwenye hili jua. Hapa Kenya tungekuwa kwenye mitaa. Kenya Cup sasa, makubwa yanafanyika. Kenya Cup leader KCB are set to host defending Kenya Cup champions Kabras Sugar RFC in a match day 10 encounter set to kick off 4 p.m. at the KCB Ruaraka grounds. In other matches, Kenyatta University's Black Blood will seek to keep the hopes of a playoff spot as they host relegation-threatened Masinde Muliro University Rugby. Menengai Oilers will be hosting Strathmore Leos as Mwamba hosts Queens at the RFUA. Mean Machine play Catholic Monks in another encounter as Nakuru play Homeboys RFC.
We are excited about this clash because, as I say, it's the top of the table clash. Kabras are a worthy opponent, and they are a side that has been seasoned over the years with the physicality and also the game understanding. So we expect a physical game up front and also a very entertaining match. The boys are up for it, and we can't wait for the weekend to come. The team that makes less errors is going to carry the day, and also the team that is fresh for the day is also are going to have an upper hand. Needless to say, we are hosting the game, so we can boast of having a home ground advantage. It's been a while since we played Kabras in our backyard.
Exemptional. This was the match that I was telling you earlier kwamba kama umepanga kwenda kununua tiketi kwenye lango, huwezi. Totally sold out. KCB against Kabras Sugar. Huwa anasema kila siku Kabras ambaye amesimama katikati ya Kabras kushinda Kenya Cup huwa ni KCB. Wakipiga ama mtu mwingine atoe KCB, huwa Kabras wanalishinda. Lakini wanajipata mahali ambapo kweli mimi najua hii mechi, wanasema tang tang dhidi ya kang kang. Itakuwa moto hii. Alafu kuna derby nyingine, University Derby, not the original University Derby, lakini kuna derby ya vyuo vikuu. Black Blood ambao ni wa hapa chuo kikuu cha Kenyatta wako katika nafasi ya 5. Wanahitaji alama 5 ili wafikie Kenya Harlequins ama wafike kwenye nafasi ya mwisho ya playoff. Hizi alama 5 ina maana wapige Masinde na bonus na waombe mechi mbili zijazo watafanya vizuri. Masinde Muliro relegation threatened, ndio wa mwisho na alama 8. Another derby pia ni Mean Machine dhidi ya Catholic Monks. Hii itakuwa pia moto sana hii ya Mean Machine dhidi ya Catholic Monks. Mean Machine chuo kikuu cha Nairobi, Catholic Monks Catholic University, another varsity derby which will be exemption. Hadi kufikia sasa msimamo wa jedwali, KCB anaongoza baada ya kusakata mechi kama haya, KCB wanaongoza baada ya kusakata mechi 9, wako na alama 45, alama moja mbele ya Kabras. Menengai Oilers katika nafasi ya 3 na alama 31. Kenya Harlequins nafasi ya 4 na alama 28. Black Blood RFC nafasi ya 5 na alama 23. Nakuru Wanyore hawa katika nafasi ya 6 na alama 18, alafu Homeboys RFC katika nafasi ya 7 na alama 15. Nafasi ya 8 ni Mwamba na alama 15 sawa na Homeboys. Catholic Monks anashikilia nafasi ya 9 na alama 14, alama 14 sawa na Mean Machine. Hey, itakuwa mechi nzuri, wameshikana kwenye alama. Strathmore Leos, surprise of the season. Sielewi namna gani wako katika nafasi ya 11. Very exceptional side. Louis Kisia bana, sijui nimtafute aniambie hali hali vipi. Wako na alama 13, alafu Masinde wako katika nafasi ya mwisho na alama 8. Kwa hivyo inakuambia kwamba zikisalia mechi mbili ndio tufunge msimu kabla tuingie kwenye mechi za mchujo. Hapa ni sakasaka za alama. Everyone trying to get everything just to survive ama to make it for the playoff. Itakuwa hatari sana. Toka hapa sasa nyumbani, tuangazie kwanza ligi ya nyumbani. Tuone fixtures ziko vipi. Kuna mechi ambazo zitakuwa zinasakatwa leo. An exemption match itakuwa ya kwanza ni Ulinzi dhidi ya Gor Mahia. Hii nayo imetupa raha kwa miaka mingi sana. Kama unashangaa shangaa utafanyaje wikendi, hauna form, bas hapa Kasarani, ni Kasarani ama ni Nyayo hii mechi? Sijui kwa nini Ulinzi hawakuandaa hii mechi huko kwao Lang'ata. Mechi nyingine Nzoia Sugar dhidi ya akimwalika Posta Rangers. Patachimbika hapa. Nzoia agusiki huyu. Saa 9 Kakamega Homeboys akimkaribisha City Stars ugani Bukhungu. Mechi nyingine pia saa 9. Tusker FC huyu kigogo wa Robert Matano atakuwa anacheza na Mathare United ambaye kweli aliwashtua wengi akimpiga Kariobangi Sharks matatu safi kwenye ile Slam Derby. Kenya Police atakuwa anacheza na FC Talanta ya Ken Kenyatta saa 9 pia. Wazito ambao walihamia huko Muhoroni watakuwa wanakaribisha Bandari El Bandari kutoka Mombasa katika uga wa Muhoroni saa 9. Alafu kesho Bidco United watakuwa wanajaribu kumpaka mafuta Batoto ba Mungu Sofapaka saa 9 kesho. AFC Leopard akuwa anamkaribisha Kariobangi Sharks. Hii ni mechi ya Nyayo, itakuwa maridadi sana. Vihiga Bullets atakuwa mwenyeji wa KCB Mwanabenki kesho saa 9. Ndio mechi za wikendi hii za KPL ama FKF Premier League. Hadi kufikia sasa nataka niangalie jedwali liko vipi ndio nikuache mahali sawa. Gor Mahia maajabu anaongoza baada ya kipindi kirefu sana na alama 33 mbele ya Nzoia Sugar ambaye ni wa pili na alama 31. Alafu nafasi ya tatu nani? KCB nafasi ya tatu alama 30, Police nafasi ya 4 na alama 27, AFC Leopard nafasi ya 5 na alama 25, Tusker nafasi ya 6 na alama 25, Ulinzi nafasi ya 7 24, Kakamega Homeboys ako katika nafasi ya 8 na 21, alafu Bandari nafasi ya 9 na alama 20, Bidco anafunga 10 bora na alama 19. Katika eneo la kupigwa shoka wako Wazito katika nafasi ya 17 na alama 9, alafu Vihiga Bullets katika nafasi ya 18 na alama 4. Ndio msimamo huu wa ligi ya hapa nyumbani. Haya, moja kwa moja sasa tuangalie ugaibuni Uingereza, habari gani ndio moto hii inawakula kitu ama inawafanya wengi wajikune kichwa, hasa kama unaishabikia Chelsea unashangaa, kama ni wa Liverpool unawaza, kama ni wa Arsenal machozi, kama ni wa Man City unakemea, kwa sababu ulikemewa wakati ulifanya kitu kama hiki. Ni kuhusiana na uuzaji ama kuuzwa kwa Manchester United. Kuna habari nyingi. Sasa depending na wewe ni shabiki wa wapi, ndio sasa emotion zako. The chairman of one of Qatar's biggest bank, Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani, has confirmed his foundation is in the process of bidding to buy Manchester United, same as Ineos CEO Sir Jim Ratcliffe, who officially presented his bid on Friday. The Glazer family, who bought United in 2005, are considering selling the team after massive pressure from United fan base. Sheikh Jassim Qatar Consortium say that its bid is to plan to return the club to its former glories. Paris Saint-Germain president Nasser Al-Khelaifi is said to be a key figure in any Qatari ownership bid, even if he could have no direct involvement in the club. Qatar Sports Investment QSA, headed by Al Khalifa, has been looking at the potential for taking a smaller stake in a Premier League club. Sisi Na Manchester United ni kujipulizia tu makoka baridi. Tunagojea. Unajua siku hizi ukisikia tu Mwarabu anataka kununua kitu ambacho unafikiria ni hela. Ilifanyika na Manchester City, amenunuliwa hela. Newcastle United amenunuliwa hagusiki. Liverpool pia yuko sokoni anataka kuuzwa. Tottenham pia anataka kuuzwa. Chelsea amenunuliwa na Marekani. Hapa sasa hela zitakuwa kweli. Wanasema Super League hata ikifanyika bila EPL hamna. Haya, tuangalie mechi za leo kwa sababu hii story najua tutazungumzia baadaye baadaye. Lakini nimekuambia depending na umesimama wapi na unamsupport nani, ndio hiyo habari itakuwa na maana fulani kwako. Kama wewe ni mpinzani utafanya kuchukia Manchester United. Kama wewe ni shabiki wa United, unacheka unasema ifanyike. Ifanyike. Napenda sana. EPL kwenye mechi ambazo ndio najaribu kuzipanga hapa. Mechi ya mapema na ambayo wanasema kila siku ogopa early kickoff. Arsenal akiwa mgeni wa Aston Villa pale Villa Park saa 9:30. Mungu ambaye unafanya timu zinashinda na kushindwa, ionekanie Aston Villa inaumia ipate ushindi dhidi ya Arsenal. Brentford dhidi ya Crystal Palace mechi ya saa 12 ama 6 PM. Wolves watakuwa na mkaribisha AFC Bournemouth saa 12 pia. Brighton akuwe mwenyeji wa Fulham, patachimbika hapo. Everton akuwe mwenyeji wa Leeds United ikiwa ni mechi nyingine pia ya saa 12. Chelsea saa 12 dhidi ya Southampton. Mungu akushinda na kushindwa, irehemu Southampton isishushwe daraja. Saa 12 mechi nyingine pia ambayo unaweza angazia ni Nottingham Forest dhidi ya Manchester City ambayo ni mechi pia ya saa 12. Man City hatuwaombei mabaya. Alafu saa 2:30 Newcastle United atakuwa anamkaribisha Liverpool St James Park. Alafu saa 10 na kesho saa 11 itakuwa ni Manchester United akiwa mwenyeji wa Leicester City. Alafu kesho Chelsea mtu wangu anacheza leo saa 12. Yeah. Interested party ananiuliza huko kama Chelsea anacheza, na maombi yote tumeweka kwa Southampton kwenye hiyo game. Tottenham dhidi ya West Ham, London Derby ambayo itakuwa kesho saa 1:30 baada ya United kucheza saa 12. Ndio mechi za weekend hii. Jedwali ambayo ndio kitu inanipa raha sana nikiisoma. Mzuri sana tuangalie table. Haya, Manchester City, hey, United wanaongoza na katika nafasi ya kwanza kilele mwa jedwali na alama 51, alama sawa na Arsenal katika nafasi ya pili, japo City wamesakata mechi 23, Arsenal 22. United wako katika nafasi ya tatu na alama 46. Alafu Newcastle United katika nafasi ya nne wanafunga nne bora na alama 41. Nafasi ya tano ni Tottenham, alafu Brighton nafasi ya sita. Ina maana ligi ikikamilika leo, unajua ni vizuri pia tu tunajaribu kuangalia ina maana gani. Bingwa ni City, Arsenal, United, Newcastle kwenye Champions League, Tottenham, Brighton kwenye Europa. Najua mnajiuliza Liverpool, Chelsea wako wapi? Kuna dance fulani hapo ni kama ndio Chelsea na Liverpool wanacheza ile sliding. Liverpool akitoka 9 ni Chelsea uko hapo, alafu Liverpool uko 10. Wanabadilishana, wanaachiana. Come to think of it, Chelsea bwana wametumia zaidi ya milioni 600 kwenye dirisha la uhamisho, pauni milioni 600 kwenye dirisha la uhamisho, alafu uko katika namba 10. Hey. Alafu hii Liverpool inauzwa, utainunuaje ukiwa katika nafasi ya 9?
Haya ndio mambo hayo ambayo ni habari ambazo kweli tulikuwa tunahisi unahitaji kuzijua kabla tuingie kwenye mambo mengine kwenye kipindi. Kumbuka kwamba nilikufahamisha nitakuwa nazungumza na timu moja ambao ni unafaa utumie jina The Legendary. Wana historia ndefu sana. Yaani wakati unazungumzia soka kuna vile vilabu ambazo utataja. Sasa ukifika kwenye mpira wa magongo ama hoki, kama utaji Nairobi Simba, Kisumu Simba, umepotea njia. Yaani ukiangalia ama kama wewe ndio hujatafuta tafuta kwenye historia ya hoki hapa nchini, nenda tafuta tafuta. Utaona kuna wakati bana Nairobi Simba walikuwa hata kikosi kizima cha timu ya taifa ambacho kinaenda Olimpiki, kinaenda mashindano ya dunia, inatoka huko. Wana makuzi. Walishushwa daraja lakini sasa wamerejea wakiwa na nguvu za nguva. Tunataka tujue story yao vipi, wanapangaje pia kuhakikisha kwamba wanarejesha ile hadhi yao kwenye Premier League ya hockey. Alafu pia wanasemaje kuhusiana na matokeo ya timu za Kenya kwenye Africa Club Hockey Championship. Ndio mambo ambayo tutakuwa tunaangazia. Lakini kwenye swali la siku pia kuna kitu kikubwa ambacho kimefanyika. Serikali imezindua ile Talanta Hela Initiative. Kwenye mitandao nimeona mnazungumza, oh hapana, kelele, oh sijui nani hafai kuwa kwenye hiyo panel. Panel imezinduliwa kwenye upande wa kuna zile ma acting, usanii, alafu kuna wanariadha. Sasa nataka uniambie kwenye swali la siku ambao nimekuuliza, wewe una hisia zako ama kauli yako kuhusiana na hii Talanta Hela ziko vipi? Unaona kama ni kitu ambacho kitabadilisha jinsi michezo iko hapa nchini? Kuna kauli moja ambayo kweli ilitolewa na mwanahabari tajika, alafu nawaona watu kwenye mitandao wanazungumza, lakini ilikuwa kauli nzuri sana. Alisema ni vibaya sana mchezaji afunge mabao matatu alafu adandie ma 3 ama adandie matatu, si kwa kutaka, kwa sababu ndio hali ama ndio tu uwezo ambao wako nao. Question of the day, what's your take on the recent launch of the Talanta Hela initiative by the government? Hakikisha kwamba unachangia kwenye SMS 0739 110544, alafu kwenye Twitter hashtag KUTV on the spot, at realpinches at KUTV Kenya. Sawa pia na kwenye Facebook. Tuko live kwenye Facebook. Fantastic. Tuko live kwenye Facebook KUTV Kenya. Hakikisha kwamba unaipa video like, una comment, alafu mimi kazi yangu iko ni kuchambua. Tuko live mpaka YouTube. Mnanifanyia kazi nzuri, eh? Huko YouTube mlisema kuna sawa sawa sawa, asante. Haya, hakikisha kwamba unafuatia fuatia hapo. Una sababu. Wanasema duniani kwenye maisha yako kabla ufariki utameza nzi ama wadudu 70 kuhesabu ukiwa umelala. Si hatujalala, lakini simniruhusu nimeze wangu kando, alafu turejee na wageni tuzungumze kuhusiana na mpira wa magongo. Usiende mbali, ni On the Spot. Mimi ni Peter Pinches na hakika niko na nguvu za nguva. Aise, usiende mbali, tunarejea.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Access to knowledge, solution to
Your property, intellectual or material.
This and more only on Law Matters.
Lola is an app that gives you a chance to watch videos, listen to audios, and read articles wherever you are for free. Motivational stories, dramas, campus life, technology, lifestyle, adventure, sports, academics, jobs, entertainment, and more. Download Lola now on Play Store. All you need, you got Lola.
Leo hii tunaangazia jinsi jamii ya Giriama, yani jamii mojawapo ya Mijikenda, jinsi walivyokuwa wanasaga unga zile enzi zile za kina babu kabla mashine za kusaga hazijaja.
Mishala wa mafi na saga haki yangu mizitwirere. Kuna wangwa wa mishala, mishala wa mavi na saga haki yangu mizitwirere.
Karibu kwenye mitindo ya kipwani. Yani unavyoona basi niko kipwani pwani tu.
Unapopika inatakana uwe uko half cooked.
Tui ni nazi imekunwa, inawekwa kwa hii samaki juu. We mwenyewe ukiangalia samaki, mtazamaji, utaona vile inapendeza.
Niko Kilifi, niko katika kaunti ya Kilifi, Magavazi ya Gede.
Samaki mwenyewe ndio huyo. Huyo kidogo samaki iko dogo, iko na maajabu kwa sababu ni tumbo yake iko juu ya kichwa.
Karibu sana kwenye mitindo ya kipwani hapa KUTV, ukiwa nami nahodha mwendesha chombo si mwingine bali ni bibie ua linalonukia na kuvutia, Waridi Tamu.
Stream live Mitindo ya Kipwani on our KUTV Facebook page every Saturday, 4 p.m.
You give me hope.
To Kenya, this is my jam down.
Sema nami I will never give up. Na hata nikisota
Show me something. Everybody wanna feel like me.
You is like a river.
Real thing, if I never mama, I wouldn't believe it.
Hear me when I say just like.
Welcome to Children's Corner. I am. Welcome to
Children's Corner.
Children's
Corner.
Technology, science, innovation, ICT and research. These are the ingredients upon which the solutions to the 21st century problems are founded. In a world that is rapidly changing, it's all hands on deck to ensure a balance in all fields of life. Women, Young and old are also in the front line, breaking the glass ceiling, becoming thought leaders in the larger tech space. Not forgetting other societies marginalized. And when the Tech Avengers come together, we inch closer to a much safer, efficient, and sustainable world. What we view as a norm in today's advanced world was just an idea, and for nostalgic reasons, we trace back to the iconic days to bring you the Retrotech. On Technovation Show, we encapsulate all the pillars of the fourth industrial revolution, decoded in a language, all for one, one for all. Every Monday at 8:30 as we push the mantra, keep learning something new each and every day, only on KUTV, a new experience.
Kurunzi ya kilimo kuimarisha afya na uchumi endelevu katika jamii ni msingi mkubwa wa kipindi Boresha Kilimo. Kipindi hiki kinajikita katika teknolojia ya kisasa, utafiti na ushirikishaji wadau wa kilimo kuonyesha shughuli mbalimbali shambani. Kwa suluhu ya utoshelevu wa chakula, tazama Boresha Kilimo.
I'm a freshman in Kenyatta University. This is all what I've heard about campus. Campus is full of freedom.
Ni cumulative.
Mcheza hiyo ili poka gani kwani?
I'm a fourth year student and I mostly hang out at shopping center. I'm a arboretum. And what I'd tell first years is it's never too late to start being serious.
Karibuni sana to the Church O'Clock Show. I'm your host, Esther Becky.
And my name is DJ Terrot.
We start you off with a word of prayer and get you started with a live transformational worship experience. And have our minds renewed by the word of God on the Word segment.
And not forgetting new music za hii wiki, yani ndakuwa bado nawapatia pale wasanii wamekuwa kiwakali. So make sure manze umetune in because zitakuwa zina flow pia pale mixes kwa wingi, yani zitakuwa zina come through and pia performance yani from our gospel artist hapa on Gospel Art
from 7 to
10 a.m. only on KUTV.
Tukishaichukua kutoka kwa field, we normally pack it where we pack it, then we wash it. It is okay, what we wash is the normal plastics zenye kuna zenye zina sink na kuna zenye zina float. Normally the ones they sink is the material for them, but for us is the ones that they sink. We have many challenges. We even grow muscles, but we are fine.
That keeps you on my mind. Is it love? Amani na upendo.
Never meant to sin. It was the devil's intention.
Get me pass some Look back. What
Today on Focus on Health, we're going to be talking about ovarian cancer, how it manifests, and the treatment.
Cancer of the ovary is more common with people with few children. The more children you get, the less are the risk of ovarian cancer.
Oh, okay. Wow. Yeah.
Karibu kwenye mitindo ya kipwani. Yaani unavyoona basi niko kipwani pwani tu.
Unapopika inatakana uwe uko half cooked.
Tui ni nazi imekunwa, inawekwa kwa hii samaki juu. We mwenyewe ukiangalia hiyo samaki, mtazamaji, utaona vile inapendeza.
Niko Kilifi, niko katika kaunti ya Kilifi, magavazi ya Gede.
Samaki mwenyewe ndio huyo. Huyo kidogo, samaki iko dogo, iko na maajabu kwa sababu ni tumbo yake iko juu ya kichwa.
Karibu sana kwenye mitindo ya kipwani hapa KUTV, ukiwa nami nahodha mwendesha chombo si mwingine bali ni bibie ua linalonukia na kuvutia, Waridi Tamu.
Stream live Mitindo ya Kipwani on our KUTV Facebook page every Saturday, 4 p.m.
Fantastic, karibu tena kwenye kipindi On the Spot, sehemu ya pili. This particular one is purely dedicated to the hockey world. We'll be talking about some few things about the current state of hockey from just focusing on one of the legendary clubs. I told you before we took a break that when you want to talk about hockey in Kenya, I think a few pages will be there for Nairobi Simba Sikh Union. And I'm in studio with the coach and the captain just to talk about the development of them being, first of all, they're the Super League champion, meaning they regain their spot in the Kenya Hockey Union Premier League. So, of course, the new season, they will be part of the Premier League, making a comeback. First of all, I will take this particular opportunity to thank one man, Boniface Odhiambo, the legendary Boniface Odhiambo. I think this guy, Ngure, huyu mtu anahitaji, tutamtafutia nini? Boniface is trying to push hockey as much as he can, and I'm happy that I'm meeting new faces in the hockey world. First of all, welcome in studio.
Thank you.
I know it's the first time we are meeting, the first time in the same studio, just to talk about hockey. First of all, a brief introduction from starting off from the captain.
Yes, my name's Hagai Pepela. I'm the captain Sikh Hockey Club, and I'm actually delighted to be here for the first time.
Yeah.
Yes.
You are happy?
I'm happy.
I can tell you're happy.
Yes, I am. Of course.
Of course, the gentleman on the far left.
Hi, I'm Darren Lobo. I'm the coach of Sikh Union. I've been playing hockey since I was 10 years old and took up coaching about 4 years ago.
And yeah, it's been an exciting journey with a very, very prestigious club, and it's an honor to be coaching them.
Darren, maybe starting from you, you can give us maybe a brief introduction of what Nairobi Simba is to someone who might be watching this particular segment for the first time and wants to know. People just hear name, but they don't know the history behind the name.
Yeah. So a little bit of a history. The club was founded in the early 1900s by the Sikh community. From dust, they put up, a hockey pitch, a cricket pitch. There's a beautiful swimming pool as well. But more specifically in hockey, the club has done a lot. They've had numerous Olympians. They've had numerous World Cuppers.
Yeah.
If anybody in the hockey world in Kenya would not miss the name Avtar Singh Sohal or Indrajit Matharu. So these are legends that came up through the club. And in 2012, was it 2012, the club actually even won the Premier League.
Yeah.
So it's been a while since then. The club has, like life, up there are ups and downs. So there's been a lot of downs.
Yeah.
But from the last year, we set our agendas. We set goals. We set targets. We put in a different structure in recruiting players, identifying players that we want, also building up on the academy. So if you see our team, we have a couple of really young kids who are probably 16, 17 years old, who will give a lot of service to Kenyan hockey going forward.
Yeah.
And with that, we managed to win last year's Super League, and we look forward to what we can do in the Premier League.
Just a quick one. I know Kisumu Simba changed the name to Butali.
Butali. Yes.
Do we have a relation there, or is it just Kisumu Simba and Nairobi Simba are two different entities?
They're two different entities, but potentially founded by the Sikh community.
Okay.
Been rivals through the 80s, 90s, and even the early 2000s. But unfortunately, as you see with the hockey world, right, financing, maintaining a structure, etc., is not easy.
Yeah.
And the team had to go through difficult patches, and it's great that Butali Sugar could come in and support the club and keep the tradition going.
Yeah. And they had to change the name because of sponsorship reasons.
Sponsorship reasons, it's the same with football, same thing.
Okay. Yeah. Without money, you just accept what comes your way.
Yeah. I mean, in today's world, financing dictates success in all sport, whether that's football or hockey or athletics, whatever.
Yeah. Yeah. Very true. Pepela, let's talk about your relegation and a comeback.
Yes. Yes.
First of all, how does it feel that you're the Super League champions and you are assured that you have your spot in the Kenya Hockey Union Premier League?
You know, at first, when we were being relegated, of course we felt bad.
Yeah.
And I remember the last game we went in the Premier League was against Kakamega. Away match to Kakamega. The morale in the squad was really down. We lost the match 4-1, but then we told ourselves, as we are going down, we have to come up.
Yeah.
Most of the players in that team are not Super League players. They are Premier League players. We went down with even the national team captain. So we told ourselves we need to come back. And as part of convincing and psyching up the team for the new season, we said this is a trophy that has been put ahead of us.
Yeah.
It is easier to get it now than the Premier League. Let's go for it.
Yeah.
And we started our preparations early. And we went for it.
Yeah.
And just as a morale booster, we also got our pitch to be used for this season. So we had the Super League matches on our own pitch, home pitch, and it was a real boost towards this campaign.
So from you had the resources, now it's up to you and the talent to just make sure that you make a comeback to the Premier League.
Yes, and I can say it was a bad feeling then being relegated, but now it's a good feeling being promoted because when at that time the team was not stable.
Yeah.
We were going through a lot. We were going through a phase of some players going out, some coming in. We needed to do recruitment, which we did.
Yeah.
Unfortunately enough, we recruited the young boys.
I've played this season with a 15-year-old.
But they're doing the work.
They are doing the work.
Yeah.
He has scored a few goals less than our top scorer.
Okay.
Yes.
So the youngings are the one who have fueled you even to like have an extra energy to make sure that you make a comeback to the Premier League.
Yes, you see him play, you say, you tell yourself this young man cannot play more than me, so I need to pull up.
Yeah, I'm keen to know to see the young man.
Yes.
Please, please come and cover our matches during the Premier League.
I will, because first of all, I think you're tough, exemptional.
You'll enjoy them.
So more reason, you know, sometimes we talk about a fan base coming to the stadiums, but we don't have the stadiums to make sure that they have the best experience. And I think you guys, the tough and just the atmosphere will make even someone want to come back and watch some hockey matches. Let's talk about not every team will be relegated and make a comeback that fast.
Yeah. So I think, as Hagai mentioned, right, we were fortunate to have players of very high caliber.
Yeah.
They are senior, they're on the wrong side of 30. All of that is true, but class is permanent, right?
Yeah.
Form is temporary, but class is permanent. So some of our senior players stepped up. Some of our junior players stepped up. As I said, academy players coming through. So it's a team effort. It's a group effort. Of course, there was a lot of suffering. We are used to playing on our turf, but we went and played on Maram. We played on grass. We played on all kinds of surfaces, and ground out results in some way or the other. So going down and coming back up, I'd say was probably something of an expectation from us, given the caliber of players, the history of the players that we have, and the talent within the academy.
Yeah. Yeah.
I wouldn't say it was a surprise, but it can't be taken, it couldn't be taken for granted. It had to be earned, and we earned it, I guess.
Yeah. I think you guys have been part of hockey for a while now. And the few years I've been able to follow up on hockey, I think I started following on hockey when they introduced now, before we only had the Premier League, but then we had the Super League. I think we have another league. I think in the men's category, we have now 3 leagues. But in women, we have, I think, the Premier League and the Super League. That was the time I started following up on hockey. You have played, now you're coaching. You are playing, still playing, but you still have a lot of experience in Kenyan hockey. Do you think we have taken the steps to just change the setup in terms of infrastructure, in terms of how we manage our players, in terms of just making sure that hockey, because you can, you know, hockey, Kenyan hockey used to be part, when we talk about the Olympics, we used to be part of that. But I think for a while now, it's been missing out. When it comes to our Kenyan team participating in international competition, we don't, I think we are losing to even our neighbors who I think in the past we could hammer them and comfortably. Do you think we have taken the right steps? Sometimes fans just want to analyze things, but probably they don't have an understanding of what might be the biggest challenge that is making us not.
I think we've made steps, but they are very small steps towards the right direction.
Yeah.
You know, if you want to build a team, if it's a national team, if you want to build the sport, you have to go down to the grassroots. I'll tell you, for me, I started playing hockey way back in 1999 when I was in high school. The person who taught me the basics of how to play has never even stepped in Nairobi. So he teaches the basics to those boys who we expect they will come and be absorbed in the clubs and end up in the national team.
Yeah. Yeah.
But they are teaching them the wrong things. We need to start from the grassroots, from the high school teams, so that we can get the basics right. When somebody moves from high school to club level, he comes with the right skills. Hockey is all about basics.
Yeah.
You cannot play well when you are struggling to stop the ball. They said in hockey you control two things, the two dead things, the stick, the hockey stick, and the ball.
Yeah.
In football, you only control the ball, which is dead.
Yeah.
Your leg is live.
Yeah.
So once you get the basics wrong from the grassroots, you'll see players struggling to adapt to club level hockey. In fact, they used to say, the way back, they used to say, you are given a baptism of fire when you come from high school To club level.
To club level.
Because you come in and then you meet the teams like Armed Forces, who have really perfected the art of the game during the back then, and they give you a baptism of fire.
Yeah.
You lose a game 14-0, 10-0, you are scared. So I think we are making the steps, but they are very minimal steps.
Very small.
Of late, the last 2 years, we've had our teams go to participate in international events, five aside.
Yeah. Yeah.
Even the national team has gone out, and they are making those steps.
Yeah.
Under 21, under 19, we need those young boys to go and get the experience out there so that they can come and blend in, and we'll boost our national team.
Yeah.
An example of a country that has come from the grassroots is Ghana. We used to hit Ghana. They were not opponents to us.
But now they are hammering us.
But now they are hammering us.
Yeah.
In 2011, we went to Zambia. They had just built their Olympic stadium, which had hockey.
Yeah.
And they had a team, a national team that was participating in the same games like the ones that are here now, the African Club Championship. They took their national team, put it in. They were losing matches 10-0, 14-0. But now they are here, they are challenging us.
Yeah.
But you see, they started from the grassroots, getting the young players to get their basics right, getting the right coaches, and of course, getting the right surface. You cannot be training on a grass pitch, and of course, there's no grass international pitch that you'll go to play to.
Yeah. Coach, I know that hockey, for you to just say that you're a hockey player, you have to spend some cash to just make sure that you have the right equipment. So it's not like football. You just walk into a pitch and use your leg to play. But let's talk about the bare minimum. Or let's talk about the I know you, as Nairobi Simba, you have the infrastructure, but then you can't play all your home and away matches in the same pitch. You need to travel. What is the biggest challenge in the Kenyan hockey scene that sometimes you make us two steps ahead, but then you find yourself coming back to where you are, that you faced, especially playing the Super League? I understand that now you head now to travel to even the worst.
So I think when you're looking at a program, to build a program for a country or for a national setup, I think there are steps.
Yeah.
The first step being infrastructure, right?
Yeah.
Unfortunately, modern hockey requires a water-based surface. They're thinking about removing a water-based surface post the Paris Olympics, but for now, it's still a water-based surface.
Okay.
And so if you look at the turf that we play on, it's plastic grass, but you need to water it to ensure that the grass softens, the surface is more cooler when you run on it, and the ball stays flat and rolls perfectly well on the grass surface, on a water-based turf.
What do you mean by water base? Okay. Yeah. Yeah.
Now that is expensive. Why is it expensive? Laying the turf is expensive, and maintaining it is even more expensive because you need to water it to play, and you probably need 2 or 3 tankers, which I think would be about 15,000 shillings or more for just one session of hockey, right?
Yeah. One, yeah, yeah.
So it's a very expensive sport, just from an infrastructure point of view. But unfortunately, without that infrastructure, the grassroots that Hagai is talking about cannot develop the modern day hockey skills, whether that's slap passing or drag flicking or even overheads, throwing overheads. There's just no way you can develop that skill on grass. And what you find many times is that players who have played only on those surfaces like grass and maram, when they need to step up to the national team, or they need to step up to even a club level, they don't have those required skills, and they are found wanting. They can't execute what their coaches tell them.
Yeah. Yeah.
Then the second aspect is to have the right coaching infrastructure as well. So people, the right people, people who have attended FIH training programs, people who interact with foreign coaches to bring the right thinking, to bring the right knowledge to the country, and then impart them to, both at the grassroots and as well as the club level.
Yeah, okay. Yeah. Yeah.
So I think when you're thinking about a program, it's creating infrastructure and creating knowledge among the community, the coaching community, as well as the player community.
Yeah.
Because unfortunately, what you see today in even the highest leagues today is a lot of old style hockey, hockey that was played probably in the 1990s, which works here because the surface is a 1919 surface.
Yeah. The hard maram.
Yes, either the hard maram and even unfortunately, even the pitch at City Park, right?
Yeah.
It's probably run its course, and it's high time there's a new pitch there.
Yeah.
But it works. The hockey that they play here works because the surface is an old surface. So you're playing old hockey. But when you actually move on to a modern day surface, you can't play that kind of hockey, which is smashing the ball, not maintaining defensive structures, things like that. So it's a long process. As Hagai said, they've got a lot of things right.
Yeah.
I think the league is fantastic. A three-tier league, many countries don't have that, including a very prominent hockey nation like India, right?
Yeah.
We don't have a three-tier league, and you have it. But unfortunately, the investing into infrastructure isn't there. And I don't think it is a money problem.
Yeah.
It's something else, but it's not money.
That's why I actually wanted to ask this question. For example, because when you're talking, I'm thinking, I don't know whether I'm going to get in trouble. I'm thinking Kenyatta University, for example.
Don't get us to...
No, myself. Kenyatta University is capable of having like Nairobi Simba staff for their hockey team, which was once in the Premier League. Actually, the girls have made a comeback to the Premier League. They are capable of doing that. Not just Kenyatta University. I think we have institutions that are capable to do that. Is it a matter of goodwill? People don't want to do it? Or what can we say is the main undoing that we don't have this relevant infrastructure? Because when you talk about the turfs, I can only name two. But how many teams do we have that are playing in the Premier League?
You see, we have 10 teams in the Premier League, and none has a home turf.
Yeah. Their home. Yeah.
And we have international schools which have the AstroTurf as their pitch. Of course, we can't use them because those are school-based pitches.
Yeah. Yeah.
But now, it takes a lot of planning for you to have the surface. You need to first start by preparing the ground. Then the last bit is where when you get the actual surface that you're going to lay.
Okay.
But most teams or most institutions want to get the surface immediately. Even us at Sikh Union, it took us about 5 years to just get that surface on.
Yeah. Yeah.
Because way back it was a grass pitch, then we had a maram pitch, then now we have this. But it has taken us time to get it. So I think if institutions, especially universities, can afford to get the surface, if they plan well, put it in their financial plan, then start with the construction.
Yeah.
And interestingly also, you don't need to get a new surface. You can get a used one.
Yeah.
Like the surface that was used in the Olympics. After the Olympics, they take it out. They install a new.
You just have to plan accordingly on how to get them.
You have to plan accordingly on how to get them.
Yeah.
If we had 10 surfaces in this country, I believe the game will improve.
We'll have a lot of changes.
Yeah. And as I was saying,
About
Yeah.
clubs in Europe that relay surface after every 3 years, that surface is still high quality.
Yeah.
And many of those clubs are giving it out for free. They don't have, you don't have to pay for it.
Hey.
You have to pay to import it. You have to pay to clear taxes and customs and all of that.
Yeah. But they'll give you for free.
They give the thing for free.
Okay.
So now it's about the will, the political will, the will of administrators of the game or administrators of universities to actually want to do it. Yeah, to want to do it.
Okay. Hey. Is hockey expensive, guys?
So it's,
Because I'm getting some cricket vibes, to lay just the small pitch for cricket, the area that they use. I was talking to one of my friend, Jimmy Kabadha, a former Kenya cricketer, and he was telling me how it's expensive. And now you guys are talking about how the process of laying a hockey turf Is it expensive? Is hockey generally expensive?
I think as a sport, unfortunately, it's becoming more and more expensive.
Yeah.
And the FIH, I think, is trying to mitigate it and stop it by, as I said, a waterless surface. But even the equipment today is quite expensive.
Yeah.
A very high quality, top quality hockey stick would not go for anything less than 25,000 shillings.
Okay.
Yeah.
And actually, it's unfortunate that we have delayed to move with the world, that we might find it even more expensive because the world will have advanced to other new, well, we try to make up this lost time.
By the time we get to them, yes. Yes, I will say if you start early and like hockey equipment, as any other equipment that you can buy, has a few levels.
Yeah.
You can get the beginners level, you can get the middle level, and then you can get the professional level.
Yeah.
But us, we once we left it at the beginners level, we want now to move straight to the professional level. You will find it expensive. But also the equipment, the goalkeeping equipment, the good equipment is expensive.
Yeah.
But at the end of the day, it protects your goalkeeper from even being hurt.
Okay. So, yeah.
So it's an investment, actually.
I also feel like hockey, the issue is not hockey being a common sport among, because hockey is played in most schools. But now the transition process from you playing high school hockey to club hockey is where we are missing. Now, how do we work it out? Not as a union or anything, but personally, from personal level, because again, sports, when you start thinking about the chain of you making it work, it seems impossible. So from personal level, like how do I contribute to make sure that we change this whole hockey setup? Quick one, just before we now talk about Nairobi Simba and your comeback.
For me, I think, I mean, there should be a lot more corporate will, like big companies wanting to run teams.
Yeah.
I see them running teams in football.
Yeah.
Maybe there are not the equal number of hockey players, but there are a lot. I would roughly put a number of around 15,000 hockey players across the country.
Yeah.
And that's not small for a country.
It's a good number.
Yeah, it's a good number.
Yeah.
So if there are corporate teams that are interested in the sport, there is televised sport. Like in the Netherlands, what they've done is they televise the National League. There are corporations involved, and there's money involved, and there's professionalism involved.
Yeah.
It's about getting something similar, not the same standard, but something similar. Televise the sport, firstly, which brings eyeballs to the sport, which automatically attracts corporations that want to associate with the sport. And then that brings money to players as well, right?
Yeah, okay.
Either that is through contracts or employment within the corporation, right?
Yeah.
But it has to start with some level of getting eyeballs to the sport, whether that's through television or live streaming or just opening up tickets.
Yeah, okay.
I don't know, but eyeballs are important.
Okay. I hope you're watching this conversation and following it up, because there is a lot of insight from these hockey gurus. They have a lot to share. I think in terms of the hockey setup in the country and what we need to do to just make sure that we change the hockey setup. I always talk to my fans and tell them that don't wait until you hear Kenya team is doing well and then unashtuka. Do we have a Kenya national team for hockey? Make sure that you go to City Park, watch those games. Sikh Union will be having their Premier League matches there. Just make sure you go and watch. I mean, even if you're going to charge for a ticket, the highest you can charge. Okay, how much are you going to charge for tickets this season?
I don't know. I don't know.
But I don't think you can spend more than 500 just for ticket.
No, it's way cheaper even at City Park.
Yeah.
I don't think there are free tickets. There's a free stand where folks can go in for free, and players actually, and players' family.
Yeah, actually, my director is telling me the last time he went to City Park, it was free.
Yeah.
Yeah.
Just go enjoy some hockey and support. Because this show, I've had a conversation with fans about them just saying things because they want to say.
Yeah.
People commenting about the Kenyan, especially the national team.
Because fan base will come and tell you you are not performing, you guys are useless. But they don't know the challenges that you go through just to make sure that you take to the pitch. Let's talk about your comeback to the Premier League and some of the things that you have, you will be able to, you're planning to do to just make sure that you don't just participate in the Premier League, but you are forced, a formidable force. And of course, I know being a legendary side, when you are relegated, even from the tabloids, people are talking, oh, they have gone.
Locally and internationally.
Locally, internationally.
And internationally.
I remember even someone who doesn't know about hockey would question, hey, when is Simba, what has happened?
Yeah.
So did it come with extra pressure that you have been relegated and now you are legendary, you have been relegated, and you will have to work your way to...
So much, so much pressure. You know, in Sikh Union is an international club.
Yeah.
We have an affiliate club in the UK. We have an affiliate club in the US and in India.
Yeah. Yeah.
So it came with all that pressure from all those members. They were saying, what is happening? Now it shifted their focus to us here in Nairobi.
Yeah. So what's happening in Nairobi?
What's happening? Yes, what is happening in Nairobi? How can we be relegated? This is a disgrace to the club.
Yeah.
So we had to make it good. That is why we took the criticism and turned it into now motivation to perform this season.
Yeah. Yeah.
And I will say we actually started by taking a step back and planning on our journey. What do we want to do to achieve?
Yeah. Yeah.
Yes.
Darren, do you think the relegation probably was good for Simba? Because sometimes, even in rugby, we have clubs like Nondies who were formed 1924s. They were just participating in the Kenya Cup just to maintain their status. Once they were relegated, now we're starting to see a whole different side. Sometimes, do you think for older clubs, they sometimes need this wake-up call to just make sure that they can realize whatever they were formed to do and maybe make that massive comeback?
Yeah, I think in hindsight, it was probably a good, it's good we went down.
Yeah.
For even a seed to sprout, the seed has to break, right?
Yeah, yeah.
So you have to die first and then change.
Yeah.
And I think going through that experience was good. There's a lot of change coming through in the club, in the way we think about the game, the way we want to think about players that we want to associate with, and building for the future, right? I think at some point the club probably stopped thinking about the future, was concentrated on just the current team, which was not right.
Yeah.
So yeah, in a way, relegation has provoked and instigated a lot of thought process in the club, and brought a lot of change.
Okay. Maybe this is your question. What do you plan to do different to just make sure that, because I think the coach has the whole blueprint on what he wants to do to just make sure that things are different.
So I think what we look to do different is obviously invest in the future.
Yeah.
We, as I said, we have a squad that is inherited, former internationals, Kenyan internationals, represented the club in African Club Championships, etc.
Yeah.
But a lot of them are on the wrong side of 30. So this season we've made, including my captain here. He says he's going to play till 40, huh?
Because, yeah, and he started playing in 1999.
So I'm holding him down. I'm holding him down to that.
So we are trying to math. You know, the math has to math.
So I think the investment in youth is key, and the investment is not only through recruitment, but also investing in through our youth system.
Yeah.
There are players who will come up from there. Two of them are already, three of them are already in the Premier League team, which we just registered yesterday.
Okay.
Two more will be coming up hopefully in the next couple of seasons. So investing in the future is important. And obviously tactically, technically, all of those other things we are looking at changing, playing a much more tactically intuitive game, and trying to bring in a different brand of hockey into Kenya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because we have the surface, we are privileged to do that. And if we have the surface, we should play modern hockey.
Okay. Papela, changing the mindset now from the Super League to make sure that every I know Most there is a reason why a coach chooses someone to be his captain, because he knows you can't be able to push his agenda, even when probably, because captains, you know what you even, I know you even have a nickname for the coach.
You want to put me in trouble?
You know, I've been a setup of, I know how players behave when the coach is not there. How do you make sure that you change the mindset of your players from the Super League to now that we're in the Premier League?
Maybe just 2 steps back before the last five, I'll say 4 or 5 games before we won the Super League.
Yeah.
We started this build-up because we started telling these players, we are now top of the league.
Okay.
We need to play like champions.
Okay.
We are not Super League material. So you get it in their mind that you are Premier League players.
So start thinking like,
Start thinking like Premier League players. All these teams, this is just a step. We are stepping on them as we go.
yeah.
And that actually took us through from that game until the last game.
Okay.
Immediately after the last game, we actually took a break for a week. Then we started our preparations.
Okay.
In our preparations, we've been playing friendlies with Premier League sides only, so that to prepare the team.
Okay. To prepare.
As we mentioned earlier, we have very young boys in our team.
Yeah. Yeah.
Where when they hear of a Premier League side, they think they played a different type of hockey.
Yeah.
The hockey that we've played in the Super League is even more than what is in the Premier League.
What is in the Premier League? Yeah.
So we started preparing them, and the preparations are ongoing for them to play these teams. And now it's also an advantage that the African Cup of Club Champions has come to our pitch.
Yeah, okay.
So we've told all our players, you come and watch the matches. These are the people, if we win the Premier League, these are the people we'll go to play against in Nigeria maybe
Yeah. Before we close it up, I want us now to focus on some of the few questions that I'm getting here.
next year.
One is, how is your recruitment process? I'm a hockey player. I want to be part of Nairobi Simba. How is... Kwanza, this one has said that he's very good in defending.
Yeah. So I think we look at player profiling rather than an individual.
Yeah.
So what do we have missing within our squad, right?
Yeah, okay.
Do we have a player that's capable of throwing a 60-meter aerial? Do we have a player that's capable of doing exceedingly well in 1v1 tackling?
Yeah.
Or do we have a player who's able to, also follow the value system of the club? So hard work, respect, culture, stuff like that. So when we are looking for a player, we need to have that particular player fit what we need, and fit the value system and the culture of the club.
Okay. This one I think is Team Sumba, my brother Pepela. Fire, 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 I think. And then another question, will there be an inter-county hockey tournament? I don't know where to direct this question. Do we have an inter-county hockey tournament?
We had it some time back. It's called Nairobi League, where teams in Nairobi will participate in a different league.
Okay. Yeah, okay.
It runs like a tournament, but it's a league where you play just the teams in Nairobi.
Yeah.
But I don't know what happened. I think the organization met some challenges and they pulled back to restructure because it was really constructive.
Okay.
Some of the teams that are playing maybe in the National League or the Super League will be pulled together with Premier League teams and they will play.
Ah.
It used to keep players busy.
And you also feel the difference between whichever league you are and facing another opponent.
Yes, yes, definitely.
Yeah. Yeah.
You know, when even there's a year University of Nairobi won that Nairobi League against all odds.
Yeah.
I think they beat Sikh Union in the semis, they beat Armed Forces in the finals. And you could see the players that came from that league from that particular year, they came to Premier League sides and they even went up to the national team.
Okay. Nice one. I think we can just focus on those questions and close it now at this particular point. But before I let you go, Coach, it's very important to know your target so that when I look for you at the end of the season, I can question you on whatever you said was your target and whether you have achieved it. What is the target for Simba? Because I know beyond the excitement of you just getting the promotion, people will start now wanting to see what you can be able to do in the Premier League. People will question.
Yeah.
You can look at targets differently.
Yeah.
I look at them very differently. Of course, we'd like to play in the African Club Championships next year. That's one of the agendas. But those are ranking targets, whether you finish first, second, whatever. But for me, the target is to play a brand of hockey that we want to play.
Yeah.
Execute the principles that we are talking about during training.
Yeah.
Execute the structures that we want to play when we are training. And sometimes when drawing it on a board or explaining on it in a presentation, that doesn't happen in the game.
Okay.
But if I see that happening through the game and we are able to execute some of that, that is a target for me.
Yeah, nice one. Pepela, what do you think of Kenyan team's performance in the current Kenya Africa Club Hockey Championship?
Yes.
Another question that will, I think, is it would be better if I direct it to you.
Our teams have performed really, really well.
Yeah.
Really, really well. And I say this because we are having three of our teams. I'll talk about the men's team.
Yeah.
We're having three of our teams.
Police, who we can say are out.
Police, Well, yes.
Butali, they're doing, yeah.
Butali and Western Jaguars.
Okay.
So, you know, out of the three, if you have one go to the finals, then you're doing well.
You're good.
We could have had two. I think it was an issue of pooling. We find two of our strong teams in one pool.
Yeah. Because Butali and Western are in the same pool.
So, Yes, I in the same pool.
Okay.
But their performance in this African Cup of Club Championship, it is super.
Okay.
Yes.
Exemptional. Hey guys, all the best. Thank you for coming and for gracing this particular show. And all the best in the Premier League. I'll make sure I pay you a visit in the turf and just to see the exciting young players and of course those who are over 30 on the other side.
Fantastic.
I would like to see them.
You please.
Those who are 30 on the other side.
Over 30, I would like to see them.
We would welcome you with open arms to our pitch or City Park, because as I said, you guys can bring eyeballs and interest to hockey, and you play a very important role.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
So thank you for having us.
Yeah, I also feel like I'll look for you. I think there is a bigger conversation I would want to have, maybe not for here, but probably for my online platforms. I think I can organize something. We can have a bigger conversation in terms of you as a club and the whole hockey setup in the country.
Fantastic.
But for now, thank you for gracing this particular show.
Thank you so much.
Well, Nairobi Simba giving us some insights about the hockey setup and their comeback in the Premier League.
Thank you.
I understand that we also be talking to Auma, who will be live from a basketball tournament organized by the KSBC. Yoda, hali vipi? But Wachangure ataniambia kama tuko ready ready na yeye, lakini ni some some tu jumbe ambazo zinazidi kuingia hapa. Kuna jamaa nimeona hapa akitoa taarifa kuhusiana na Christian Atsu ambaye mchezaji wa zamani wa Newcastle United sawa na Chelsea ambaye alifariki dunia kwa sababu ya ile Turkey earthquake kama mtetemeko wa ardhi ambao ulikuwa Turkey na Syria. Benson Chepchieng anasema rest in peace Atsu. Shukran Wajazil kwa kufuatilia kipindi. Sawa pia na Jeremia Wachira anasema always locked fantasy, niliwafanyia ile kitu, I deserve an award. Fantasy gani jamaa? Kwani fantasy mtu anashinda akiwa namba 9? Yeah. Leta evidence. Fantasy najua top 3 watu walikuwa kina nani ama ni akina nani. Asante sana kwamba unazidi kufuatia kipindi. Nataka nichukue pumziko fupi alafu nirejee tuone kama tutazungumza na Uma akiwa upande wa Umoja kwenye Spade the Truth basketball tournament ambayo imeandaliwa na KSBC League. Usiende mbali, hii ni On the Spot ndani ya KUTV.
Is it love that keeps you on my mind? Is it love? Amani na upendo.
I never meant to sin. It was the devil's intention.
I forget me past, so me have to look back. What don't
eWaka is an electric mobility company, the first in Africa that is offering a multi-modal micromobility fleets. So eWaka has invested in a way of collecting data through our technology in the vehicles.
So this can be able to help our two different categories of customers, which is corporates and also individuals. Our Shujaa is the flagship electric bicycle. This is the eWaka Beba. So all our vehicles we give you plus a charger. So you'll have a charger that you can be able to plug. It comes with the technology that users are able to scan this QR code here.
We are all seeing the impacts of climate change. In Kenya, for example, the floods, the frequency of the floods is becoming more and worse. The amount of people and livestock we are losing.
The level we need to go is a level where the normal mwananchi and also the government stakeholders can uptake these solutions.
Those small acts multiplied by millions of us will help make a difference in the world at the end of the day.
It's just a slight behavior change that we need, and you'll find that it serves us a bit more than you put in. And that's the goal. We want to live a better world than we found, because at the rate we are going, it's dire.
We will secure the planet for future generations.
Hello everyone, this is the new chapter of Let's Be Fit. I'll be host DiCaplo. I'm here to give you various workouts. I'll be having different trainers. We'll have Zumba classes, we'll have aerobics classes, we'll have boxercise, we'll have kata box. Just Thursday from 6:30 a.m. to 7 a.m. Keep it locked. Make sure we keep fit. And that's it from me to you.
Zakira Muhammad yuko mbioni kumaliza umasikini unaosababishwa na hedhi. Pamoja na wenzake wamebuni vikombe vya hedhi vinavyoweza kutumika kwa kipindi cha hadi miaka 10.
She's a friend of the planet. She's economical because one menstrual cup lasts 5 to 10 years. She's made in South Africa by myself and my partners. She's odorless and pain-free.
Kwa habari kamili ungana nami Caroline Kimwele Jumamosi hii saa 12:30 jioni na saa 3 usiku kwa makala ya Mwanamke Mwake Mwake.
Hello everybody, I'm Nena.
And I'm Gigi.
Welcome to Engen Season 2.
The place to find out about the world we live in
and the creatures that we share our planet with.
Join us on the most exciting adventures across the African continent.
See breathtaking wildlife, stunning landscapes,
and out of this world technology.
Meet incredible scientists
and learn fantastic facts.
Explore, discover, be amazed.
Be part of the next generation of African change makers.
Be a part of Engen, Africa's #1 science discovery program. Yay!
We're learning every day. Engen leads the way.
Badala ya kutafuta kazi, tunaweza kuanzisha miradi yetu ambayo ingetusaidia kubadilisha maisha ya wazazi wetu.
Kwa vijana wenzangu wengi kweli hawana kazi, lakini ikiwa sisi wenyewe tutajiamini, tunaweza kujiajiri wenyewe.
Afrika kwa kweli tuna mahitaji ambayo ukiyasuluhisha unaweza kuathiri watu kwenye bara hili.
Bila woga, watu huwa na uzalishaji zaidi, wanajawa na ujasiri, wanakuwa wabunifu na wanakuwa wenye maarifa.
Niliamua kuacha kazi, hata kama sitafanikiwa, nitakuwa nimejaribu, nitakuwa najua haiwezekani.
Hakuna kitu cha ajabu hapa. Kila anayepata ufanisi hufanya kazi usiku na mchana.
Ni kitu kitakusukuma na kuwezesha kupata maarifa ambayo haukuwa nayo.
Tunajaribu kutengeneza kitu kitakachopita mipaka ya nchi hii.
Ikiwa unataka kubadilisha ulimwengu, anza na nyumbani.
We are in the streets of Nairobi. We want to find out how well do Kenyans know insurance. Come with me. Kuna life insurance?
Hiyo bado sijachukua mimi.
Oh, na unajua insurance ni nini?
Insurance bado.
Kwa nini mtu ainsure life yake kwani? Kwa nini sasa?
Sasa nikiinsure na sina mtu. Niki insure hiyo life ni life insurance. Na sina mtu wa kuninia na atakula hizo do.
Nimewacha mimi ni maisha na Mungu.
Huoni ni kama una risk?
Wacha ni risk. Hata captain akienda kama ako pale juu ya ndege huwa na risk.
Life insurance policy touted as a must-have by insurance companies, but the target customers may be thinking otherwise, with conspiracy theories making it even more controversial.
Every Kenyan fears to die. So nobody will, mtu akisikia ati anachukua life insurance atasikia nikufe.
Better still, some skeptics say it might be important after all.
But anyway, people guys, take life insurance. It's good.
There you have it. Now, join me on KUTV this Monday at 9 p.m. as we talk about life insurance only on Money Monday.
Hatari sana, karibu tena kwenye kipindi On the Spot ndani ya KUTV. Mimi ni Peter Pinches, kijana taratibu. Hakika niko na nguvu za nguva. Kila siku mimi nakwambia mimi ndio papa na nyangumi, natamba na kutaratamba I say. Yani hiki kipindi tunahakikisha kwamba tuko hatua mbili mbele ya matukio ambayo yanafanyika kwa sasa ama ambao mnatarajia yafanyike. Sisi huwa tunahakikisha kwamba tunakupa habari wakati wanawaza habari hiyo itokee. Sasa ndio hiyo mazungumzo ambayo tumeandaa na Nairobi Sikh Union, Nairobi Simba Sikh Union, timu moja ya hoki ama mpira wa magongo ambao wanafanya vizuri kweli, urejeo wao kwenye Super League maridadi sana, na naona kweli watu wengi wamefuatia haya mazungumzo. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Samuel Wanjero, kweli amekuja kuota kivuli cha Nairobi. Karibu Nairobi ndugu. Anasema anafuatia kipindi. Sawa pia na Lydia. Toto Shoriwanda. Najua kikosi kizima hiki. Lucy pia asante sana. Wanasema nisalimie Muhindi. Sawa sawa, umesalimiwa. Salamu zimefika. Haya, asante sana pia huyu nani? Asante sana pia Thomas anafuatia kipindi, anasema yuko tuned in. Asante sana Joy anafuatia kipindi, asanteni sana. Alafu kuna Saibel. Anasema mwana Arsenali anagojea gojea wapige Aston Villa warejee pale kileleni mwa jedwali. Maridadi sana. Yaani ni baadhi tu ya arafa arafa tu za mashabiki ambao wanafuatia kipindi tangia saa 8 hadi sasa hivi ikiwa ni saa 9 dakika 40. Sijui kama umefurahia hayo mazungumzo ya hoki, umepata kujua kitu kipya kuhusiana na hayo. Bas, maridadi sana. Kwenye mechi za Kenya Cup ambazo tunatarajia zing'oe nanga ndani ya dakika 20 zijazo, KCB dhidi ya Kabras ndio mechi kubwa ya leo. Alafu unapata habari kwamba pale The Den ama KCB Ruaraka, KCB 2 ama kwenye ESS umempiga Kabras alama 17 kwa 13, 17 kwa 13. Gladys Midecha ni machozi tu. Pole Glado. Hiyo miwa ambao mlisafiri nayo tunawapiga nayo. Walikuja na miwa Nairobi, tutawapiga na hiyo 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 tu miwa. Wana Kabras. Lakini mechi nzuri sana ambao nilikufahamisha. Kama ulikuwa umepanga kwenda kununua tiketi kwenye lango, ole wako.
Kwenye mechi ambazo pia zinaendelea za Spread the Truth Basketball Tournament ambazo tunatarajia mitambo mitambo ikipangwa, labda tutapata kuzungumza na jamaa Evans Ouma. Yoda ananipa habari kwamba mambo yameshika kasi kweli. Mechi zinaandaliwa katika uga wa Umoja Tu Basketball, KG Church Buruburu, Diwopa na Komarock Umama Grounds. Unaweza pia panga panga alafu utembee kwenye hizi nyuga Umoja Tu Basketball Court, KAG Church Buruburu, Diwopa Court na Komarock Umama Grounds. Uende utazame tazame basketball ya KSBC, ligi ambayo kweli inaendeshwa vizuri sana. Asante sana Omondi sawa na Yoda, mnafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba basketball inasonga mbele. Hizi mechi zinaandaliwa leo na kesho. Usikaekae kwa nyumba unasema eti hakuna kitu cha kufanya. Kama pia unanifuata kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu ambacho niliposti, huwa pia nahakikisha kwamba nawapa habari kuhusiana na vitu za kutengeza pesa ama vitu ambazo zitawasaidia kupata hela. Kuna tangazo ambalo limetolewa kweli na NOC, na Team Kenya, sawa, ambao pia ni NOC, na National Olympic Committee of Kenya, Merchandise and Team Kenya Mascot Competition. Call on all clothes designers, shoe designers and animators. Design Kenya sports future and showcase your talents. Are you a talented designer looking for a platform to showcase your skills and creativity? Look no further. Our design competition is now open and we are calling out to all aspiring designers to submit their best work. Join our competition now. Yani kama wewe unaunda nguo za kimichezo, sawa pia na viatu za michezo, ama wewe ni animator. Hii Mshila nataka ishike animator, watu wa graphics. Team Kenya ama the National Olympic Committee of Kenya inatafuta mtu ambaye anaweza supply ama anaweza chukua hiyo contract ya kuwa supplyia ama kupea Team Kenya, kuundia Team Kenya. Nikupe siri hapo, unaunda kitu ambacho kinakaa Kenya ama kina historia ya Kenya. Alafu hakikisha kwamba una submit ama to find more guidelines to make an application and submit an entry on, nenda kwenye teamkenya.or.ke. Deadline ikiwa ni tarehe 22 mwezi huu. Hii bana, mkifanya vizuri najua mtapata unga. Kuna nyingine pia natafuta ambao nilikuwa nao, sijui mbona siipati. Hiyo pia ni ya kuwasaidia watu kutafuta unga. Acha nitafute iko wapi. Haya, ndio hii pia nyingine ya kama wewe ni mtu wa graphics kama Mshila rafiki yangu, are you talented and creative? Invitation to a logo design competition of the Talanta Hela initiative that seems to monetize talent and seek and transform sports and the creative into a mega industry. Yani kama unaweza unda nembo ya Talanta Hela Initiative, basi ndio hii nafasi yako pia ya kupata laki 300, 300,000 unaweza shinda kama nembo yako ama ile graphics ambayo utaunda itachaguliwa. Submit your sample in JPEG or PDF format to talantahelalogo@kenyaculturecenter.go.ke. Deadline ikiwa ni tarehe 21 Februari saa 11 jioni. The three top logos will be GOK copyright. Ukisha submit upewe 300 yako, ni story. Kuja kusema mimi niliunda. Unaambiwa uliunda nini? Kitu ni ya serikali. Haya, hizo ni vitu za kutafuta unga. Kama wewe ni mtu creative na ama uko na kampuni ya kutengeza, bana, sijui kama jamaa wangu Cool Black hii kitu imemfikia bana. Acha nimtumie hii bana, najua anaweza tengeza nembo. Sawa pia na jamaa wangu Mshila. Hapa mnaweza tafuta hela bana, watu wangu. Hela za serikali ya maombi. Mechi za KPL. Kakamega Homeboys, nataka niangalie pia matokeo ambao mechi ishaanza pale Bukungu dhidi ya Nairobi City Stars. Tusker pia wanasakata na Mathare ugani Ruaraka, mechi nyingine nzuri. Wazito wako Muhoroni wanawakaribisha Bandari kutoka Mombasa. Kenya Police wako pale Kasarani Annex wanacheza dhidi ya Talanta. Mechi nyingine pia ambayo inaendelea ugani Kasarani, ni Nyayo, samahani, Ulinzi Stars dhidi ya Gor Mahia. Nimeona picha picha kutoka kwa rafiki yangu Evans O upande wa Twitter akisema kweli mashabiki wa Gor wako Nairobi, 16 wa Ulinzi washafika kwenye uga. Nzoia Sugar dhidi ya Posta Rangers, mechi nyingine ambayo inaendelea ugani Sudi. Kesho kuna AFC saa 9 dhidi ya Kariobangi Sharks ugani Nyayo. Bidco ugani Kasarani Annex dhidi ya Sofapaka, alafu Vihiga Bullets watakuwa pale Bukhungu wakikaribisha KCB. Ni mechi ambazo tunatarajia ama tunaratibu tu kufuatia tu matokeo kuangalia. Kitu kingine ambacho kimefanyika ndani ya wiki hii ni ratiba ya Enterprise Cup, the oldest rugby competition in the country. Awamu ya mwaka 2022 imetolewa. Kabras Sugar ataanza sakasaka za kutetea taji la Enterprise dhidi ya Kenya Harlequins. Tarehe ni 18 Machi. Mechi za hii robo zitaandaliwa, robo finali pre-quarter zitaandaliwa tarehe 18 Machi. Kabras dhidi ya Kenya Harlequins, Kabras akiwa ni bingwa mtetezi mwenyeji. Strathmore Leos acheze dhidi ya Kenya Under 20 Chipu, Strathmore Leos akiwa mwenyeji. Hii ni kuhakikisha kwamba Chipu wanajiandaa kwa michuano ya Barthes Cup sawa pia na World Junior Trophy ambao itakuwa inaandaliwa na Kenya. Homeboys Rugby watakuwa wanamenyana na Menengai Oilers kwenye mechi nyingine ambayo imeratibiwa kusakatwa Machi 18. Haya, alafu Nondies yuko na nani? Huyu Nondies yuko na South Coast Pirate. Ni kama watu wamependa sana Nondies wakicheza na South Coast Pirate. KCB alifika nusu fainali msimu jana, ama alifika fainali akapigwa. Yuko na Western Bulls. Alafu Black Blood ya chuo kikuu cha Kenyatta wako na Catholic Monks kwenye mechi nyingine ya pre-quarter. Impala Saracens atakuwa na sakata na Mean Machine, alafu Mwamba RFC akuwa na sakata na Kisumu. Ndio Enterprise Cup, the oldest rugby competition, ambao ndio hiyo itakuwa inasakatwa tarehe 18 Machi. Kitu kingine ambacho kia kimefanyika ndani ya wiki hii ni kikosi cha Kenya Shujaa ambacho kitakuwa kinachukua jukumu la kusaka alama nyingi Los Angeles ama LA Sevens tarehe 25 26 Februari, sawa na Vancouver, Canada tarehe 2 na hadi tarehe 3 hadi tarehe 5 Machi. Nelson Oyo, Haman Humwa, Kevin Wekesa, Alvin Bufa Otieno, Dennis Abukuse, alafu Brian Tanga, Tony Omondi, John Okoth, George Oro, Billy Odhiambo, Edmond Anya, Daniel Tabu na Brunson Madigu akisakata kwa mara ya kwanza ama akivalia jezi ya timu ya Kenya kwa mara ya kwanza. Dakika za kuhesabu kabla nisepe, nikupe pia ratiba ya EPL ambayo inaendelea kwa sasa. Mechi ya wale ambao walisaka toa Arsenal dhidi ya Aston Villa. Mechi inaendelea Villa Park. Nataka nione kama kuna machozi. Hakuna kitu, by the way, kwa maisha yangu mimi hakuna kitu inanifurahisha kama machozi ya Arsenal. Hiyo nayo inanipa raha. Haya. Hawa bana. Unajua nikiona hapa nafurahi. Aston Villa dhidi yani ule jamaa nimetoka kuenjoy ndio amewafungia. Yeah. Ngoja, kwani ni 1-1? Acha nipate details nzuri. Naona hapo wanasema fantastic. Arsenal dhidi ya Aston Villa. Bao ni 1-1. Bukayo Saka nadhani ndio amewapigia equalizer dakika ya 16. Lakini si cha muhimu ni walisaka toa. Walipigwa. Ni kama hakuna kitu ilipea watu raha kama hiyo bana. Mechi ya Arsenal dhidi ya Aston Villa, alafu baadaye kuna mechi za saa 11 ambao moja yake ni ya Chelsea akiwa mwenyeji wa Southampton. Yeah, number last na the best number 10 in the world, Chelsea anasakata na Southampton. Mungu ama Ngure tumwambie akule mapema. Ngure sapa mapema, you might end up disappointed. Yeah.
Tunakuomba na tunakusihi, tunanyenyekea. Ngure na mashabiki wa Chelsea, kuleni mapema. Southampton haina coach, ilifuta. Unajua huwa ni historia, ni kama the football gods wanagojea coach afutwe, alafu the team ina find winning streak again. So be worried. Sawa pia na Arsenal, early kick off ziogope, dakika 21, 1-1. Unai Emery anawaambia Arsenal, mulinifuta, sasa ni kiboko, nitawafuta kwenye vitabu vya kuongoza jedwali daima dawama. Ai, Brentford Crystal Palace mechi nyingine ya saa 12, sawa na Wolves dhidi ya Bournemouth saa 12, Wolves akiwa ni mwenyeji pale ugani Molineux. Alafu Brighton ugani Amex atakuwa mwenyeji wa Fulham. Ugani Goodison Park ambayo itakuwa inaandaa mechi za yani Everton. Let me tell you something. Ukitaka kujua soka imeendelea bana, yani uga wa Goodison Park hauna makosa, lakini Everton wanajenga uga mpya. Waachane na Goodison Park, ibomolewe, wahame, waende huko karibu na mto River Mersey. Yani kwani what happened to Africa bana? Yani hapa hata ile uwanja hey, na ni shamba, si ati shamba hakuna. Sawa pia si hata West Ham walitoka Upton Park wakasema bomoa, tunaenda London. Arsenal Highbury, bomoa, jenga nyumba hapo, si tunaenda Emirates. Chelsea wanapanga kupanua. Spurs jenga uwanja kubwa. Yani watu wana develop. Barcelona wanapanga kujenga uga ambao kwenye phase ya kwanza uga wa Camp Nou utakuwa una hold 105,000 fans. Na utajaa kwa sababu saa hii Camp Nou iko 80 something na huwa inajaa kila weekend. Hapa Kenya uga wa 20. Mkijenga Kirigiti hapa tu kidogo tu, mshaweka jina international kubwa, International Stadium. Huko Kirinyaga mkijenga Wang'uru International Stadium na iko na stand moja. Jesu Muthamaki. Wewe bana, time ya kwenda kunywa juice imefika. Ah, bas. Ah, nawapenda but juice pia naipenda. Si mniruhusu niende. Okay, game ya Arsenal bado iko 1-1 na ni maombi na kukesha. Dakika 24. Mnataka stats za hii game? Acha nikupe stats ndio msiseme oh. Ollie Watkins ndio alifungia Aston Villa, alafu Bukayo Saka akasawazisha. Stats ni kama zinakata. Oh yeah. Shots ni 2-2 on target, Aston Villa 1, Arsenal 2. Possession asilimia 38, 62 Arsenal. Hakuna kitu inanipa raha. Kwani mbona unashtuka? Arsenal si inafaa tu wakuwe na hiyo asilimia? Cha muhimu ni matokeo. Passes Aston Villa 95, 144 ya Arsenal. Acha nikwambie, hapa ni kama counter imefanya kazi. Na itambe Aston Villa kichwa sawa na Southampton. Alafu Man U ndio tunakuja. Unajua mganga ambaye alitabiri Argentina inashinda kombe la dunia ametabiri Manchester United ndio bingwa wa mwaka wa 2022-23 wa EPL. Take it to the nearest bank. Hata wachawi wamesema. Nyinyi ni nani? Aya, acha nikwambie. Hata pasta huwa anaomba. Anaomba, anaomba, anaomba. Okay. Pasta anaombanga, watu wanaanguka, lakini kuna watu waangukangi. Mpiga picha na mpiga kinanda. Hii nchi vile inaombewa kuwa mpiga picha na mpiga kinanda. Usikubali kuanguka. Poleni bana kwamba hatukubahatika kupata zile live scenes kutoka kwa The Spread the Truth Basketball. Mitambo imepiga chenga, lakini ndio hivyo hali hali. Tumejaribu kuweka maarifa yetu Amekataa. Sasa si Jumamosi tuhakikishe kwamba tunafanikisha zaidi, lakini kwa leo ni poleni tu. Nimeenda, lakini cha muhimu tukiombewa mpiga picha na kinanda. Usikubali kuanguka. It is rigged. Kwa heri. Tuonane Jumamosi.